Nikukaribishe kwenye dakika chache sana za kuzungumza na wewe. Nitakuwa na takribani nukta 4 muhimu za kuzungumza na wewe unaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Na Mungu akipenda, kati ya kesho Ijumaa au Jumamosi au Jumapili tutaanza kuonesha mafanikio yetu mangine au picha nyingine kutoka kwenye vipimo takriban 4 au kampuni 4. Kampuni ambayo inaaminika au ziko bidhaa zake ziko nyingi katika soko na vipimo vinauzwa shilingi 1000 hadi shilingi 5000. Kwa Mungu akipenda tutakuwa na kuanza kuonesha hilo baada ya kutafakari kwa kina na kuendelea kupata jawabu kwa kile ambacho tunachokiona kinachosumbua jamii ya Kitanzania. Hii ni taarifa ya kwanza. Lakini taarifa ya pili, nimelaumiwa baadhi ya mtu au watu wanasema TR Msigwa anafurahia wa Marekani kukata baadhi ya misaada katika upande wa VVU. Nikaona nalo hili nilizungumze kidogo. Ni mwendawazimu peke yake anayeweza kuona watu wanateseka, watu wanataabika, bado akafurahia mambo hayo. Ni vyema unaponisikiliza ukanisikiliza kwa kituo, kwa umakini, kwa sababu TR Msigwa anafanya anachojua na anajua anachofanya. Kabla ya kwenda hewani huwa natafakari kwa kina, najipanga vizuri, kisha na kwenda kuzungumza, kwa sababu najua nafuatiliwa na watu wengi sana katika mitandao ya kijamii. Masaa 24 huwa nazidi kiwango cha 6,000 mpaka 7,000 watu wanaoangalia kile ninachokizungumza na wanafuatilia kile ninachokifanya, kwa sababu tumaini lililobaki pekee kwa sasa ni TR Msigwa. Kuna vijana wengi tunaona kwenye mitandao ya kijamii hasa TikTok, Facebook wakionyesha dawa zao, lakini ukitizama historia ya tafiti hawajui. Mtu kaoneshwa mti huu akakwambia kaoteshwa. Huwezi kukataa vitu vya giza, lakini kuzungumza kwa utaratibu wa kidunia, safari ya tafiti ni TR Msigwa peke yake katika nchi za Afrika Mashariki. Anayekuja anakuambia umeoteshwa na babu, umeoteshwa na mizimu, mtu kaoneshwa mti anawapa. Kuna baadhi ya watu wanapona, kuna baadhi ya watu hawaponi. Yaani kuna vitu vingi ambavyo si ningependa kuvizungumza. Sasa nitazungumza kwa utaratibu ili unifahamu kwa kina ninakusudia nini nikizungumza. Lakini hata wewe unaonisikiliza, jaribu kufuatilia kwa kina TR Msigwa akizungumza, analenga nini, anakusudia nini. Hili ndio jambo muhimu. Na niko porini kutoka Kigoma mjini hadi huku nilipo kwa mwendo wa spidi 100 ni masaa 2 na dakika 40. Masaa 2 na dakika 40. Tena hiyo spidi si ya mchezo, ni zaidi ya spidi 100 ndio natembea kwa muda huo. Nashinda siku zote huku, narudi jioni Kigoma mjini ambapo ndio kwenye kambi tuliofikia.